Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nasiha yetu ya leo katika mwezi wa Ramadhani, anwani yake ni Bushra Qudumi Ramadhan, furaha ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad radhiyallahu anhu wa ardah, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, alikuwa mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, yubashiru ashabahu, akiwapa habari za furaha masahaba wake, wayaqul, na akisema, qad jaakum shahru Ramadhan, hakika umewajilia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi ambao umebarikiwa. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amefaridhisha juu yenu kufunga mwezi huu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akiendelea kuambia masahaba, yuftahu fihi abwabul janna, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ndani yake hufunguliwa milango ya pepo. Wa yughlaqu fihi abwabul jahim, na katika mwezi huu mtukufu hufungwa milango yote ya moto. Watughallu fihi shayatin, na ndani ya mwezi huu hufungwa mashaitani. Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi anaendelea na habari zake za furaha kuwapatia masahaba wake pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu wote, akiwaambia fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika mwezi huu wa Ramadhani ndani yake muna usiku ambao ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yoyote ambaye atakoseshwa kheri na baraka ziliyoko katika mwezi mtukufu kama huu, hakika amekoseshwa kheri kubwa katika maisha yake. Kwa hivyo, enyi waumini wa dini ya Kiislamu ambao mumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, furaha ni yenu nyinyi, au furaha ni yetu sisi, biqudumi shahri Ramadhan, kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, alladhi, ambao kwamba fihi tudhaafu alhasanat, ndani yake huongezwa maradufu ule wema, watukaffaru fihi sayiat, ndani yake hufutwa makosa yale ya mwanadamu ambayo ameyafanya. Hadithi ambayo imepokewa na Alimamu Tirmidhi radhiyallahu anhu wa ardhah, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardhah qal idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, zamani unapokuwa usiku wa kwanza katika mwezi wa Ramadhan, sufidati shayatin wa maradatul jinni wa ghuliqat abwabu nar, mashaitani wote wanafungwa, milango ya moto inafungwa, hakufunguliwi chochote katika mlango wa Jahannam. Wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo yote inafunguliwa. Falam yughlaq minha babun, hakuna mlango wowote ambao unafungwa katika milango ya pepo. Wayunadi munadin, na ananadi mwenye kunadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuitaka kheri mwelekee Mola wako. Wa ya baghi shari aqsir, na wewe ambaye waitaka shari rudi nyuma na wachane na shari. Walillahi utaqa'u minan nar, na Mwenyezi Mungu kila siku ana wawachwa huri na moto. Wadhalika kullu lailatin, na hilo la kuachwa huri na moto ni kila usiku katika usiku wa mwezi wa Ramadhani mtukufu. Wasikizaji wapendwa, ni wakati wa kila mu'min Wa dini ya Kiislamu hivi sasa popote alipo kuhakikisha kwamba anaufurahikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na anaupiga kamama na anayatupa yote ambayo yenye maasi na mabaya na anayakumbatia yote ambayo yanampeleka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.